Niko na maneno mawili. Kwanza, ukikuwa na wazee kama wale katika kwenye kijiji yenu, mutakufa na umaskini na mutakufa bila hata kununua waya ya baskeli. Kwa sababu gani? Ni wale wazee wameshindwa na maisha, ni wale wazee hata watoto wao na wajukuu wao hawatanunua hata miguu ya wheelbarrow. Hakuna ule mzee anaweza laani Raila Odinga hapa Kenya ama hapa duniani, hakuna. Ni wale wazee tumbo zao wamenunuliwa na kina Kidero, akina huyu minister Owalo, akina William Ruto. Uzee ni akili na yale mawazo inatoka katika kwenye akili yako. Mzee kama wale wanalaani Raila Odinga, wewe uko na nini ukalaani Raila Odinga? Hatunasema Raila Odinga anakulia damu yetu. Ule mzee hata mjukuu wake hata yeye hajai nunua hata baskeli. Ndiye anasumbua watu. So tunataka kusema hivi ya kwamba katika yale ilifanyika jana katika kwenye maandamano, sio mambo ya Azimio ndio walifanya. Ni wale watu walilipwa na akina Moses Kuria, akina Ndindi Nyoro, wao ndio walilipa wale vijana. Na wacha niwakumbushe vijana, 3,000 na panga ambao akina Moses Kuria wanawapea haitawasaidia. Mkaa mkijua kitu kama hiyo. Muulizeni William Ruto na Moses Kuria, katika mwezi 8 wamepata 2.4 trillion. Hiyo pesa wamefanyia nini? Na wamejenga naye nini? Nini wamefanya nayo hiyo pesa? Kama hata Maendeleo Central wametoa pesa ambayo Uhuru Kenyatta aliweka, wameweka kwa tumbo zao. Rift Valley ambao William Ruto anatoka ndio kuna maskini kushinda watu wote. So tunataka kuwaambia vijana,
Wewe ni wa media, wewe ni wa media.
kesho tunaenda maandamano. Na mtu yeyote ambaye anafikiria kwamba
Ken, huyu ni mtu na media.
Wewe ni wa media gani wewe?
Haya, tunasema hivi, sisi kama wafuasi wa Azimio, hakuna siku Raila Odinga atatulipa ndio tufanye maandamano. So William Ruto, tunataka kukumbusha ya kwamba hayo yote unafanya ni kumbavu ya hali ya juu. Tuambie ya kwamba hiyo njia zote ama njia zote unatumia, Moi alitumia kwa Raila Odinga, lakini Moi hakufaulu. Wewe pia unakuja kutumia the same same hiyo mbinu. Tunataka kuambia hivi William Ruto ya kwamba tumejipanga kuanzia 2017 hadi wa leo, tumejipanga ya kutosha. Kama hujawahi ambiwa, tumejipanga kutosha since 2017. Hii Kenya utaamuka asubuhi hautaamini hii ni Kenya. Hii Kenya kuna siku utaenda kulala utaamuka asubuhi hautaamini hapa ni Kenya. Yale inafanyika huko nchi za nje utaona hapa Kenya. Hatuwezi kuwa na nchi ambao wengine wanadhulumiwa.
Bana.
Wengine wanaona wao ndio wako na right. Wengine wanaona ya kwamba wao ndio wanaweza kukaa. Wengine wanaona ya kwamba wao ndio wanafaa kufanyiwa maendeleo. So Mr. William Ruto, hatuna biashara ingine tunafanya na wewe. Endelea kulipa watu. Na ulituambia kwamba juzi wewe ni commander in chief, tunajua. Moi alikuwa, Kibaki amekuwa, Uhuru amekuwa, wewe umeingia. Ninakumbusha mambo ya mwisho ya kwamba kaa ukijua Mr. William Ruto, ulituambia kwamba jukumu lako ni kulinda mali ya nchi. Tunataka kukuuliza William Ruto ya kwamba ni nani aliiba kondoo na mbuzi ya Uhuru Kenyatta na ni nani alikata miti ya Uhuru Kenyatta? Kama unataka kujua kwanza, unataka kulinda mali ya mtu, weka huyo Gachagua wako ndani, weka Kimani Ichung'wah ndani, na kama hujaweka ndani, my friend, tunakuja kubomoa na tutaanza na pale mahali ambao umenunua. Na asanteni sana.